Karibu katika simulizi yetu. Mtunzi wako na msimulizi naitwa Waziri Isa. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi nzuri kama hizi. Katika joto kali la jiji la Dar es Salaam, palikuwa na kijana mmoja aliyeitwa Selemani, lakini mitaani alijulikana kwa jina la Kishandu. Kishandu alikuwa kielelezo cha kila kero unayoweza kuifikiria kuhusu bodaboda. Tabia yake ya kwanza ilikuwa ni uchafu uliokithiri. Aliamini kuwa kuoga ni kupoteza muda wa kutafuta pesa, hivyo alikuwa akitoa harufu kali ya jasho la siku nyingi iliyochanganyika na moshi wa pikipiki. Mavazi yake, hasa lile jaketi lake na reflector, yalikuwa yamebadilika rangi kutoka njano na kuwa kijivu kilichopitiliza. Makoti hayo hayakuwahi kuona sabuni tangu yanunuliwe. Ukikutana naye, unakaribishwa na harufu na unyevunyevu uliotoka kwenye kofia ngumu, yani helmet, ambayo imekaa kichwani kwake kwa miezi 6 bila kufuliwa. Kishandu alikuwa dereva wa Deiwaka. Alikuwa amepewa pikipiki kwa siku hiyo tu, hivyo alikuwa na mzuka wa ajabu, huku akining'iniza vindala vyake miguuni ambazo zilicheza na upepo kila alipovuta mafuta. Siku hiyo ilianza kwa kishindo pale Makumbusho. Badala ya kufuata utaratibu wa vijiwe rasmi, Kishandu na genge lake la bodaboda wa mtandaoni walifika na kupaki ovyo, wakijazana mahali pamoja kama panya. Waliziba njia za watembea kwa miguu na milango ya maduka bila uoga. Mzee Mgoni, kiongozi wa kijiwe cha Makumbusho, alimfokea, "Wewe kijana, hapa kuna utaratibu wa namba, huwezi kupaki kama umemwaga mahindi." Kishandu alitema mate chini na kupiga honi ya mfululizo, kisha akajibu kwa dharau, "We mzee, rudi ukakae, achana na sisi bodaboda wa kisasa, tunalipa kodi ya serikali kupitia app ya mtandao. Nyinyi wa kijiweni ni washamba, mnasubiri abiria wa kienyeji. Mimi niko moto na kuanzia sasa bei imeshuka. Kariakoo ni 5,000, wewe unataka 10,000, hautampata abiria, na wewe badilika mjinga wewe." Kwa kusema hivyo, aliharibu bei, akivuta abiria kwa fujo na kupiga debe kama yuko kwenye daladala, jambo lililozua ugomvi mkubwa na madereva wastaarabu wa kijiweni. Madereva wa kawaida nao ndipo walianza kuwachukia boda wa mtandaoni, maana waliharibu sana utaratibu wa vijiwe. Akiwa njiani kuelekea mjini, Kishandu aligeuka kuwa janga la barabara. Alipofika kwenye bango kubwa la polisi linalokataza kupaki pikipiki, alipaki hapo hapo kwa makusudi. "Hili bango ni la waoga, mimi niko digitali, maana nalipia LATRA ambayo inaniruhusu kupaki popote, wewe nani uweke bango hapa?" Alijisifu huku akicheka na genge lake. Mtandaoni wenzake walimpongeza kwa kauli zile, na mmoja wake akaongezea, "Sisi ni Watanzania, ukataze wewe nani? Tunapaki popote sisi, wasitusumbue kabisa. Aje mtu anikamate aone mziki wake," alijisemea yule mwenzake. Muda si mrefu Kishandu alipata abiria. Alipoingia barabara kuu, alipiga honi zisizo na sababu kwa kila mtembea kwa miguu aliyekutana naye. Kwenye mataa ya faya, taa nyekundu ilikuwa imewaka, lakini Kishandu alihisi rangi hiyo haimhusu. Alipenya katikati ya magari na kwa bahati mbaya akagonga side mirror ya gari jipya la kifahari. Dereva wa gari alipopiga kelele, Kishandu aligeuka na kumfokea. "Kioo chenyewe cha China hicho. Wewe una gari, mimi nina haraka. Hapa mjini hakuna cha side mirror. Komaa na foleni yako, mimi ni ndege ya chini." Aliingia kwenye service road kwa kasi, akimparaza mama mjamzito aliyekuwa anavuka. "Oya we zombi, ondoka njiani, unatembea kama uko bafuni kwako, nitakuvunja kiuno hicho," alipayuka huku akitokomea. Adhabu yake ilimkuta pale mtaa wa Msimbazi, Kariakoo. Alikuwa amebeba abiria huku akimtolea maneno machafu kwa sababu mteja huyo alilalamikia harufu ya helmet. Akiwa kwenye kasi ile ile ya kukimbia kama kaiba, akijaribu kuovertake lori la mchanga upande wa kushoto huku akiangalia simu yake ya mtandaoni, hakuliona shimo la maji taka lililokuwa wazi. Kishandu alitumbukia kichwa chini ndani ya shimo lile lenye maji ya kijani na machafu. Ndala zake ziliruka upande mmoja na pikipiki yake iliyokuwa imeingia kwenye maji machafu ikamwangukia mgongoni. Simu yake ya kazi ilipasuka vipande vipande. Watembea kwa miguu waliofika pale wakaanza kusema, Hawa bodaboda wanakimbia sana, hapo sawa, najua akili zitamkaa sawa. Ikasikika sauti kwa mbali ikisema, bora lingekufa, mimi siwapendi bodaboda, alijisemea mama mpita njia. Watu walikusanyika, si kwa huruma, bali kwa kicheko. Kishandu alitoka kwenye mtaro akiwa ameloa maji machafu, harufu yake sasa ikizidi hata ile ya awali. Jaketi lake na reflekta lilikuwa limetapakaa uchafu mweusi. Leo ndio utajua kuwa maji yanatumiwa kuoga, sio tu kutumbukia, kijana mmoja alimzomea. Trafiki alifika na kumkamata Kishandu akiwa hana ujanja tena. Alipoteza pesa, alipoteza simu na alipoteza heshima. Madereva wa bodaboda wenzake wa jiji la Dar es Salaam wakajifunza kupitia Kishandu kuwa hata uwe na vibali vya mtandaoni, uwe na ratra ukamilike vipi, inatakiwa ujue kila sehemu kuna utaratibu wake. Usiende kuharibu utaratibu kisa wewe ni mtu wa mtandaoni, pia na kujali wenzako watembea kwa miguu na wale wanaovuka barabara na kuwa timamu barabarani, kuacha kupigapiga honi zisizo na maana yoyote na kujali wenzako wenye magari. Mtunzi wako na msimulizi naitwa Waziri Isa. Usikose subscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata hadithi nzuri kama hizi.